Lakini pia kauli taarifa au indirect speech. Hii ni simple sana, ni tofauti kidogo sana na ile ambayo ni kauli halisi au direct speech. Unaposikia kuhusu kauli taarifa au indirect speech au kwa neno jingine tunasema reported speech, yaani una report kile mtu fulani ameweza kusema, unamripoti sawa, kwamba alisema kwamba, lazima kuwe na neno kwamba au kuwa. That's why imeongezeka that katika sentensi zote za indirect speech au kauli taarifa. Okay. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, subscribe kuweza kupata update au masomo mengi zaidi kila siku ili uweze kuongeza maarifa zaidi. Yeah. Tuanze. Kwa mfano sentensi ya kwanza ya kauli taarifa au kauli au tunasema indirect speech au reported speech. She said that. Inaanza kama kawaida, she said that. Wewe sasa unaripoti kuhusu mtu fulani alivyosema au atakavyo, pengine atakavyofanya au alivyofanya au alivyosema. Sawa? She said that he was sick. Hapo ilikuwa ni she, okay? It was she kwa sababu tumeanza na she huku, maana tunamripoti mtu ni wa kike. Kwa hiyo hapo kulikuwa na she, unaongeza s kwenye h, nyuma ya h hapo. Kwa she said that she was sick. Unatoa taarifa kuhusu mtu fulani kwamba alisema kwamba alikuwa mgonjwa. Okay? Naona tofauti ya kauli halisi na kauli taarifa. Kule tulikuwa tunasema she said I was sick. Maana hapo tungeanza na I was, kwamba unamquote alivyosema mwenyewe, lakini hapa una ripoti taarifa yake. Yaani wewe ameshakwambia, amekupa, pengine amekutumia message, ukaenda kazini ukauliza fulani yuko wapi? Oh, hey, she said that hey, she was sick, kwamba labda alikuwa wapi, labda jana hakuwepo. Vipi fulani alikuwa wapi jana? Utaripoti, utatoa hiyo taarifa hiyo kwamba she said that, wewe alivyokuambia sasa, she was sick, alikuwa anaumwa. Okay. Namba mbili, she told me that. Okay. Aliniambia kuwa au aliniambia kwamba. She told me that she got a new phone. Aliniambia kuwa alipata simu mpya. Pengine alinunua, labda alipewa, never know. Okay. Huwezi kusema she tell, she told. Tell inabadilika unapozungumzia wakati uliopita, kama ilivyo tu kwenye said. Ni say lakini inakuwa ni said. I said, nilisema. I told you kwamba nilikwambia. I told him, nilimwambia. Huwezi ukawa unamaanisha wakati uliopita afu ukasema I tell him. Mtu atakuelewa, lakini atahisi labda ni sasa hivi kwamba I tell him, namwambia. Lakini you are talking about the past issues, so that's why tunatumia told, kwamba she told me that she got a new phone. Are you together? Aliniambia kwamba alipata simu mpya. Sentensi ya tatu. They told me that they were tired. Waliniambia kuwa walikuwa wamechoka. Ndio. He said that. Sentensi inayofuata hapa chini, hii hapa, here. He said that he was not happy. Kwamba alisema kwamba hakuwa na furaha. Okay.
Then we continue. They said that they asked for your help. Walisema kwamba walihitaji msaada wako. They asked. Ask, unaongezea ed, walihitaji au waliomba pengine msaada wako. They asked for your help. Mr. Gamond said that he will win the game. Kwamba Mr. Gamond alisema kuwa, he maana yake Mr. Gamond, will win the game, kwamba atashinda mchezo. Okay. Then the next sentence, he told them that he had a good news. Aliwaambia kuwa, he told them, wao manake them. He told them that he had a good news, kwamba alikuwa na habari au na taarifa njema. Okay. Thank you guys. Thank you so much.